Kusema ukweli, Yanga na Singida wanatuchanganya. Yanga wamemtambulisha Miloud Hamdi kuwa kocha wao, na huyu alikuwa ni kocha wa Singida Black Stars, lakini Singida Black Stars wanalalamika kocha wao Miloud Hamdi kutambulishwa na Young Africans kinyume na utaratibu. Tunavyosema kinyume na utaratibu, maana yake ni kwamba Yanga wamemtambulisha kocha bila kuzungumza na Singida na hawajafanya makubaliano yoyote. Sasa kama ni kweli Yanga wamekosea kwa kutambulisha kocha, kumtambulisha Hamdi Molid kama kocha wao ikiwa bado hawajafanya mazungumzo yoyote na Singida Black Stars. Lakini pia Singida Black Stars kwenye malalamiko yao kuna kitu mimi kinanipa mashaka. Dirisha dogo walimsajili golikipa kutoka Ghana, wakatuambia ni kwa makubaliano na Yanga. Yalikuwa ni makubaliano aina gani? Na hayo makubaliano kama yalifanyika kwa siri, ndio maana yule golikipa alitoka Ghana akajiunga na Singida na sio kujiunga na Yanga. Kwa hiyo inawezekana pia makubaliano hayo hayo ambayo waliyafanya kwa golikipa ndio makubaliano ya aina hiyo hiyo ambayo wameyafanya pia na Singida, lakini wameshindwa kutoa, wanakule tuletea barua huko kwenye mitandao ya kijamii kama sehemu ya danganya toto, ili watu wasianze kujiuliza maswali mengi kwamba ni nini ambacho kipo kati ya Yanga na Singida Black Stars. Nafikiri huu ni wakati wa TFF na bodi ya ligi kufanya uchunguzi mahusiano ambayo yapo kati ya Singida Black Stars na Yanga, ambayo pengine yanaweza baadaye kuleta athari kubwa na kusababisha masuala ya upangaji wa matokeo, kitu ambacho hatutakipenda kwenye ligi yetu.